Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Leo umepokeaje?
Bwana, ushindi wa leo, furaha leo kwa wanayanga haielezeki kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa ana miss kuona Yanga inafunga goli nyingi. Umeelewa eh? Lakini tuliwahi kuwaambia jamani, Yanga iangalieni kweli nayo makini, kuna siku umeona kuna siku Yanga itakuja kumpiga mtu goli nyingi. Ndo haya sasa yametokea leo, ameanza. Unajua shida ni kwamba sisi tunatega mtego. Ukija na hizi goli atakiwa apigwe Simba. Sio kama umeelewa eh? Lakini wao chupu chupu ameponea bahati ndo kaja kudondokea huyu mtoto maskini ya Mungu. Wala hata zikuwa goli zake hizi. Hizi goli zilikuwa apigwe yule mwenye jeuri. Lakini haina shida, atakuja kupokea kipigo chake. Kwa hiyo sisi tuseme kwa Yanga hii sasa hivi itafunga tu hizi goli nyingi kwa sababu haina kikosi kimoja, ina vikosi zaidi ya vitatu, zaidi ya vinne, unaweza ukavibadilisha kulingana na yeye mwenyewe unavyotaka. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefurahi kwa kiasi kikubwa, wachezaji wametutoa kimasomaso kwamba kweli sasa ukisikia ile baba mkanye mwanao ndio hii. Kweli Yanga inaanza kukanya watoto. Na unajua siku zote timu inapocheza na timu ndogo lazima timu kubwa ionekane hii ni kubwa na hii ni ndogo. Sio unacheza na timu ndogo wote mnaonekana mpo sawa, mwisho wa siku unapata kigoli cha papatu papatu, goli kimoja. Sasa hizi ule mpira waliocheza kwenye ile dabi sio mpira wao. Kwa hiyo sasa umeona mpira wao ulivyoanza kurudi. Sio kuna nguvu za ziada yuko zilianza kuwasaidia. Sasa hizi sasa ndo anakuja kucheza ule mpira wao. Mwisho wa siku anapata kigoli kimoja, itakuja suluhu. Umeelewa? Sasa hii ndo Yanga na yule ndo Makambo tunayemjua sisi. Ndo kaanza mpaka leo mashabiki wamesema bana, ikibidi basi Makambo tumpe jina la Popobawa kwa kazi aliyoifanya. Sio kwa vile. Sasa Popobawa hawezi kuacha mara moja, lazima akupiga mara tatu, mara mbili, si utaki kusema. Sio kwa umeelewa? Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini ndugu zetu wanahabari, kuna jambo ambalo tulitaka na nyinyi mtusaidie kuwafikishia wenzetu. Hapa majuzi lilitokea tukio ambalo halikuwa la kiungwana. Wenzetu walikuja VVIP kule, walikuja kinyume na utaratibu wakafukuzwa, walivyofukuzwa wakasusa. Sasa waliposusa wakaanza kutengeneza kufanya maamuzi ya hasira na kusema wanataka kuchangishana sijui nini na nini watengeneze uwanja. Wakatuletea sisi huku Instagram, bwana tunaombeni michango bakuli. Sisi tukasema sisi ni wadau wa soka. Sisi tumeanza kumiliki uwanja tangu mimi niko sekondari Azania, miaka 6 yote naona pale Yanga inacheza mpira pale Kaunda. Kwa hiyo uwanja ni kitu muhimu sana. Wenzetu kwa kuwa hawana wanataka kujenga na wameomba wasaidiwe, basi sisi kama mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga tumeona tuwasaidie. Si umeelewa eh? Tuwasaidie kwa mchango. Kama wakala wa VPB tumesema tutatoa milioni 5, lakini leo keshi mwasibu hebu sogea mwasibu. Okay, mwasibu
Leo hapo tumoja na milioni 1.
hii hapa.
Yeah. Hii ndio milioni 1 tuliotembea nayo sasa hivi, lakini zipo milioni 5.
Kuje. Milioni hii ya muioni,
Hii ni milioni 1 hii.
Yeah, hii milioni 1 jamani,
bando ya milioni ya muijui.
Imetimia yote
Bando si muhesabu wenyewe.
ikishikwa tu hivi mnajua, yani watu jamani, watu hesabu, yani ukishikwa hivi unajua, yani unajua.
Watu wenye mahesabu wenye kujua hela, ukishika bando unajua hii milioni laki.
Yani mimi hata weke milioni 10 nikishika hivi natoka milioni 2, milioni 1.
Ya, ndo kazi ya mwasibu.
kwa ajili ya ujenzi.
Ya, yani hiyo tunakwenda kuchangia, lakini lazima tuwaulize wenyewe kwa sababu kuchangia sio lazima, ni hiari. Je, wenyewe watakubali? Hebu mpigie Babla, mpigie Babla.
Ngoja nipige madamu hapa.
Pigie tuone kama atapokea.
Yuko loud eh?
Simu kwa Babla hiyo jamani.
Yes, simu kwa Babla tukioji kama ataweza kupokea milioni 5,
Milioni 1 ni hapa.
Usishike sasa, wewe
Milioni ni
moja tuko
unataka
hapa.
nayo.
ukichomoa.
Tuanze kwanza baadaye kuanza kuulizana. Hello madam.
Yes, habari.
Yes, heshima yako madam.
Shikamoo.
Marahaba.
Ya, unaongea na wakala wa VPB, mimi ni Sekeli ambaye ni mweka hazina pamoja na mwenyekiti, niko na Jimmy Kindoki.
Ndio.
Sisi kama kawaida tulivyokuhakikishia kwamba na sisi tutachangia ujenzi wa uwanja baada ya kuwa tumeona Bwana Mo ametoa bilioni 2 na sisi tukasema wakala wa VPB tusiwe nyuma. Kwa hiyo tumechangia milioni 5 sisi mashabiki wa Yanga Afrika, wakala wa VPB, baada ya kuona hamjawahi kuwa na kiwanja, kwa sababu mwenzangu Jimmy amesoma.
Hebu niongee naye.
Yes. Hebu malizia kidogo na Jimmy hapa. Jimmy Kindoki.
Hello, madam, shikamoo.
Marahaba, Jimmy.
Okay, kama ambavyo ameeleza mwenzangu hapa ni kwamba ni kweli tumechanga milioni 5, lakini hapa tuna keshi milioni 1. Tunatarajia kukupatia wewe, ndio utatuambia lini tukufate. Sisi tuna nafasi Ijumaa. Kwa hiyo tukufate wapi tukupatie milioni 5? Mwasibu atakukabidhi. Ila lengo na madhumuni ya kuchanga pesa hii ni kwamba sisi tumeshawahi kumiliki uwanja, tunajua faida ya timu kuwa na uwanja. Nyinyi wenzetu ndio mnaanza. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima na nyinyi mtimize kile ambacho mnakiazimia. Sasa sisi kama wadau wa soka tumeona tuwasaidie kwa sababu hamkutaka kufanya siri, mmeileta hadharani, na sisi kwa sababu tunazo, Mwenyezi Mungu kidogo ametujalia, basi tunaamua bora tufanyeje, tuwasaidie kwenye hilo. Sio madam, kwenye hilo unasemaje?
Okay, Jimmy, let me say this.
Yes. Okay.
You are citizens. We are very happy for your contribution.
Okay.
Wakali big, big up kwenu, keep the same heart.
Okay.
Tunawapenda sana.
Okay, tunashukuru sana madam, na mpira wetu sio uadui, sisi ni watani wa jadi, kwa hiyo tutawasaidia sio kwenye hili tu. Lolote ambalo mtaona linahitaji kusaidiwa, sisi tupo tayari, kwa sababu mwisho wa siku sisi nataka hata ikitokea tunacheza dabi pale Bunju, viti tunajua hamtang'oa kwa sababu si uwanja wenu. Hamtang'oa viti. Hiyo nimetania kidogo madam hiyo.
Asante, asante.
Asante sana. Basi tunashukuru sana. Basi kata kata kata.
Babla. Jimmy, turudi kwenye mchezo wa leo.
Mchezo ndo tayari umeisha huo.
Wanasema sawa sawa.
Mchezo gani unaotaka?
Wanasema kwamba mmewafungia booster sana EF.
No. Yaani sasa hivi hata nikiingia mimi pale Yanga nikipango, watu watasema booster tu. Si kwa sababu timu ipo, wachezaji wapo. Mnapokuwa kila mchezaji ni mzuri, mwisho wa siku unashindwa kujua kikosi cha kwanza ni kipi, kikosi cha pili ni kipi. Wote wako vizuri, and that's why mnasema leo tumeweka booster, lakini hakuna Yanga ngeni wala Yanga mpya. Yanga ndio hiyo hiyo, tumtaona ina rotate wachezaji hao wao. Kwa hiyo kama hiyo ni booster, basi kila mtu atafungiwa booster. Kwa hiyo wajiandae, waweke vikao vizuri tu, sio tutampiga kila mtu.
Hebu tuambie sasa, matokeo haya mnatafsiri vipi na mnaenda Sumbawanga kucheza na timu nyingine ambayo mnaenda kukutana nayo Prison?
Wajipange tu Prison, kwa sababu tushacheza nao sana, wana maajabu. Timu ndio hiyo. Wao wana kazi ya kumfanyia mahesabu Mayele, hawajui wamfanyie mahesabu Makambo. Sasa hii tutawachanganya changanya, mwisho wa siku aweza kanikutana mimi namba 9 pale, tunawashona tu.
Kiwango cha Makambo unakitazama vipi?
Makambo nimekwambia tumempa jina la Popobao kwa sababu hawezi kukufunga goli moja tu. Popobao huwa akipiga lazima arudie. Kwa hiyo Makambo ni Popobao, anaenda anarudi, anaenda anarudi mara tatu. Mafamasiala ni. Kwa hiyo Makambo sio mchezaji mgeni kwenye ligi ya Tanzania, ni mchezaji ambaye anajua anachokifanya, ameshawahi kutuprove, kuonesha uwezo wake, na sasa amefanya hiki alichokifanya leo, ni muendelezo na kutukumbusha kule tulipotoka. Huyu ndio Makambo tunayemfahamu na sasa ameanza moto.
Tumalizie issue ya logo. Kwako wewe unaitazama vipi logo ya mdhamini wa GSM ambaye Simba wameipinga na kutaka ufafanuzi mara ya mwisho wakiripoti hivyo?
Logo gani?
Kwako wewe umelipokea vipi swala la logo?
Labda niseme tu kwa sababu lilishapita, turudie, ni kwamba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa aliwahi kupambana sana kutangaza nchi yetu ili wawekezaji waweze kuja Tanzania. Leo hii wawekezaji wanajitokeza kwenye nyanja mbalimbali, kwenye mpira, kwenye nini, kwenye nini. Sasa kama watu wamejitokeza kwenye mpira wanawekeza fedha, hawa watu tunatakiwa tuwakumbatie na tusifanyaje, tusiwakatishe tamaa, tusiwatengenezee mazingira magumu ya kutoa ule uwekezaji wao. Mpira unahitaji pesa. Kwa hiyo kitendo kile kwa wenzetu walikuwa wamekosea, wako wrong. Kwani kuvaa nembo yenye rangi nyekundu ina tofauti gani? Sisi zote tunakataga rangi, sio nembo. Kwa hiyo kama wao wanakataa nembo, maanake ni ujinga, wanatakiwa wakubali. Lakini niwaambie tu, GSM anaenda kutengeneza maji ambayo yatatumika kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sasa tuone kama watakunywa au hawatakunywa. Udadeki. Tokea tunacheza dabi pale Bunju, viti tunajua hamtang'oa kwa sababu si uwanja wenu. Hamtang'oa viti. Hiyo nimetania kidogo madamu hiyo.
Asante, asante.
Asante sana. Basi tunashukuru sana. Basi kata kata kata.
Babla. Jimmy, turudi kwenye mchezo wa leo.
Mchezo ndo tayari umeisha huo.
Wanasema sawa sawa.
Mchezo gani unaotaka?
Wanasema kwamba mmewafungia booster sana EF.
No. Yaani sasa hivi hata nikiingia mimi pale Yanga nikipango, watu watasema booster tu. Si kwa sababu timu ipo, wachezaji wapo. Mnapokuwa kila mchezaji ni mzuri, mwisho wa siku unashindwa kujua kikosi cha kwanza ni kipi, kikosi cha pili ni kipi.
Wote wako vizuri and that's why mnasema leo tumeweka booster, lakini hakuna Yanga ngeni wala Yanga mpya. Yanga ndio hiyo hiyo, tumtaona ina rotate wachezaji hao wao. Kwa hiyo kama hiyo ni booster, basi kila mtu atafungiwa booster. Kwa hiyo wajiandae, waweke vikao vizuri tu, si tutampiga kila mtu.
Hebu tuambie sasa, matokeo haya mnatafsiri vipi na mnaenda Sumbawanga kucheza na timu nyingine ambayo mnaenda kukutana nayo?
Wajipange tu Prison kwa sababu tushacheza nao sana, wana maajabu. Timu ndio hiyo. Wao wana kazi ya kumfanyia mahesabu Mayele, hawajui wamfanyie mahesabu Makambo. Sasa hii tutawachanganya changanya, mwisho wa siku aweza kanikutana mimi namba 9 pale, tunawashona tu.
Kiwango cha Makambo unakitazama vipi?
Makambo nimekwambia tumempa jina la Popobao kwa sababu hawezi kukufunga goli moja tu. Popobao huwa akipiga lazima arudie. Kwa hiyo Makambo ni Popobao, anaenda anarudi, anaenda anarudi mara tatu. Mafamasiala ni. Kwa hiyo Makambo sio mchezaji mgeni kwenye ligi ya Tanzania, ni mchezaji ambaye anajua anachokifanya, ameshawahi kutuprove, kuonesha uwezo wake, na sasa amefanya hiki alichokifanya leo ni muendelezo na kutukumbusha kule tulipotoka. Huyu ndio Makambo tunayemfahamu na sasa ameanza moto.
Tumalizie issue ya logo. Kwa hiyo Logo ya mdhamini wa GSM ambaye Simba wameipinga na kutaka ufafanuzi mara ya mwisho wakiripoti hivyo.
Logo gani?
Kwa wewe umelipokea vipi?
Labda niseme tu kwa sababu ilishapita, turudie, ni kwamba Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa aliwahi kupambana sana kutangaza nchi yetu ili wawekezaji waweze kuja Tanzania. Leo hii wawekezaji wanajitokeza kwenye nyanja mbalimbali, kwenye mpira, kwenye nini, kwenye nini. Sasa kama watu wamejitokeza kwenye mpira wanawekeza fedha, hawa watu tunatakiwa tuwakumbatie na tusifanyaje, tusiwakatishe tamaa, tusiwatengenezee mazingira magumu ya kutoa ule uwekezaji wao. Mpira unahitaji pesa. Kwa hiyo kitendo kile kwa wenzetu walikuwa wamekosea, wako wrong. Kwani kuvaa nembo yenye rangi nyekundu ina tofauti gani? Sisi zote tunakataga rangi, sio nembo. Kwa hiyo kama wao wanakataa nembo, manake ni ujinga, wanatakiwa wakubali. Lakini niwaambie tu, GSM anaenda kutengeneza maji ambayo yatatumika kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sasa tuone kama watakunywa au hawatakunywa. Udadeki.
Mkemia TV. Hatunaga.